Wa jamii ya Wanubi katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu, wameihimiza serikali itatue mzozo wa ardhi baina yao na shirika moja la serikali. Wanadai kwamba wanaishi maisha ya ufukara baada ya kuhamishwa kwenye ardhi hiyo, ambapo mvua kubwa inaonyesha kwa sasa katika sehemu hiyo inazidisha hali hiyo. Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch alizuru kambi hiyo wakati huu wa sherehe za Eid-Ul-Fitr na kutuandalia taarifa hii.
Ukiangalia tabasamu kwenye nyuso zao, unaweza kudhani kwamba wanaishi maisha ya kawaida. La hasha, hali halisi kwenye kambi hii ni tofauti. Baadhi ya watu wa jamii ya Wanubi wamekuwa wakikita kambi hapa baada ya kuhamishwa kutoka kipande cha ardhi kinachodaiwa kumilikiwa reli la Kenya.
Tulibomolewa manyumba zetu, tukaletwa hapa, tunalala kwa baridi. Mnaona hata maji, kama mvua inanyesha hapa maji inajaa, hatuna raha.
Tangu wakati huo wamekuwa wakitegemea msaada wa wahisani, lakini hilo halijabadili hali.
Mvua sasa hivi ile inanyesha mingi ni mbaya sana, bado maji inatoka chini, na pia kuna hizi tent ambayo tulipewa na watu wa Red Cross. Tent imezeeka, mvua ikinyesha maji inamwagika kutoka juu, inamwagika hata chini pia. Zile tent tulipewa tumeweka chini zimetoboka.
Yapata juma moja lililopita, Wizara ya Afya lilitangaza visa vitano vya aina ya virusi vya korona ya India katika kiwanda cha sukari cha Kibos kilicho umbali wa kilomita 1 kutoka kambi hii, na hali hiyo inawatia kiwewe.
Sasa hapa pia tuko riski juu watoto wetu sasa shule imefunguliwa. Watoto wanasoma primary kwa ile Kibos Sugar Company iko karibu na wao. Sasa ni tunahofia pengine watoto wetu wanaweza kutana na watu huko pia wawe affected. So tunaomba hizo vifaa ikiwezekana tusaidiwe nayo, tupewe hapa tuwe tu tujikinge nayo.
Na huku jamii ya Waislamu ikiadhimisha sikukuu ya Eid-Ul-Fitr, watu hawa hawana cha kusherehekea.
Tuna request well wishers watusaidie kama tunaweza kupata materials tujengewe, hata kama bado tunangoja uamuzi wa kotini.
Serikali ya kaunti ya Kisumu iliwapa msaada wa bidhaa za chakula ili kuadhimisha mwisho wa mfungo wa Ramadhan.
We came here to hand over this donation that has been given to the people of Kibos by our governor. Just in solidarity, as we are celebrating Eid, we celebrate together.
Sasa tumaini lao la pekee likiwa ni kusubiri uamuzi wa kesi iliyo mahakamani utakaotolewa mwezi Julai mwaka huu. Wycliffe Oketch nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.